Uamuzi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ya Dar es Salaam wa tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2023 kwenye kesi namba 36 ya mwaka 2022 iliyofunguliwa na Halima Mdee na wenzake 18 dhidi ya bodi ya wadhamini wa chama, mwanasheria mkuu na mwanasheria mkuu wa serikali. Mahakama katika kufanya uamuzi wake iliibua hoja tano baada ya kusikiliza mawasilisho ya pande zote mbili za mawakili. Jaji Cyprian Mkeha alikuwa na hoja tano, na hoja hizo zilikuwa kama kanuni za Chadema ziliruhusu kamati kuu kushughulikia swala la akina Halima Mdee kwa njia ya dharura kwa mujibu wa kanuni ya 6.5.1d, na mahakama iliamua kwamba kamati kuu ilikuwa na mamlaka hayo. Hoja ya pili, waleta maombi kama walipata haki ya kusikilizwa na kamati kuu. Mahakama iliona wazi kwamba walipewa nafasi ya kusikilizwa, lakini wao wakakataa kutumia nafasi hiyo ya kusikilizwa. Hoja ya tatu ilikuwa kama baraza kuu liliwapa fursa ya kuwasikiliza. Mahakama nayo ikaona hoja hiyo haina mashiko kwa sababu walipewa fursa hiyo wakakataa kuitumia, na ilikuwa haki yao kukubali au kukataa kuitumia. Na hoja ya nne, walikuwa wanahoji kwamba kuna taratibu zimekosewa, kwani walipaswa kushughulikiwa kwa mujibu wa kanuni za kushughulikia wabunge. Lakini mahakama ikaona kwamba hoja hiyo haina mashiko kwa sababu Chadema ambayo ndio mjibu maombi tulikuwa hatuwatambui kama wabunge, kwa hiyo tusingeweza kutumia kanuni za kushughulikia wabunge kushughulika na watu ambao hatuwatambui kama wabunge, kwa sababu chama chetu kilikuwa hakijawateua. Kwa hiyo kwenye hoja zote nne hizo mahakama ilizitupilia mbali, na kimsingi ndio zilikuwa hoja zao walizokatia rufaa kuja baraza kuu la chama. Na sasa hivi mahakama imerahisisha kwa sababu imetusaidia kuonyesha kwamba hoja hizo hazina mashiko, kama ambavyo baraza kuu nalo liliona hoja hizo nazo hazina mashiko. Hoja ya tano ilikuwa baraza kuu kama lilitumia ile kanuni ya haki za asili kwamba kuna wajumbe wa kamati kuu ambao walishiriki pia baraza kuu. Hiyo ndio ilikuwa hoja ya tano na ndio hoja pekee ambayo mahakama iliona kwamba wajumbe wa kamati kuu kushiriki baraza kuu wasingeweza kutenda haki. Japo na sisi tulikuwa na hoja kinzani na mawakili wetu waliwasilisha kwa jaji. Kuna kanuni huwa inatumika inapofika swala la kura, na kuna hukumu kadhaa ambazo zipo. Mojawapo ni ya mwaka 2010 ya kesi ya Dr. Slaa ya ubunge wake wa kule Karatu. Kesi nyingine ni ya 2015 ya Esther Amos Bulaya kule Bunda na Steven Wasira, na kesi nyingine kadhaa. Inapofika eneo la kuamua kama zimeamuliwa kwa kura, zile kura zinazobishaniwa mahakama huwa inazichukua inampa yule anayelalamika kama zitampa unafuu. Lakini katika hili jaji hakuona sababu ya kufanya hivyo, japo kuna precedent ya mahakama kuu hiyo hiyo kwamba kura zinazolalamikiwa unazichukua unampa yule mlalamikaji, kama zitakuwa zinampa ushindi, basi unaona dhahiri kwamba kura hizo zimeathiri ushindi wake au zimesababisha akashindwa. Wajumbe wa kamati kuu walioshiriki baraza kuu walikuwa watu 23. Wajumbe wa baraza kuu walikuwa 486.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile kura zao zisingeweza kuathiri uamuzi wa Baraza Kuu. Kwenye hoja hii bado tunaendelea kujadiliana na mawakili wetu, tunashauriana kuhusu uamuzi huu wa mahakama. Lakini kama